Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Alhamisi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kusameheana na kutolipiza visasi. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 mpaka sura ya 19 aya ya kwanza. Karibuni tusikilize Injili ya leo. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awewawe talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake aliamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akasema, nilipe uyowacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapomlipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, wakamsikitikia sana. Wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nilikusamehe wewe ile deni yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumsamehe mjoli wako kama mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mpaka nchi ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatufundisha kuwatendea wenzetu kama vile ambavyo sisi tunapenda kutendewa kutoka kwao. Kwa asili hakuna binadamu aliye mkamilifu kiasi cha kutokuwakosea wengine. Binadamu wote tunakosea, na kwa kuwakosea wengine vivyo hivyo tunahitaji msamaha kutoka kwao. Maisha ya mwanadamu kwa asilimia kubwa hutegemeana sana. Kumbe kuchukuliana, kuvumiliana na kusameheana ni vitu muhimu sana katika kuendeleza maisha ya mwanadamu. Yesu anatufundisha kuwa na moyo wa msamaha usio na mipaka. Baada ya Mtume Petro kumuuliza Yesu juu ya idadi ya misamaha ambayo anatakiwa kuitoa pindi anapokosewa, Yesu anamjibu Petro na kutukumbusha sisi pia kuwa inatakiwa tuwe na msamaha usio na mipaka kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na msamaha usio na mipaka. Hatuna haja ya kuwashukia wenzetu wazima wazima na kuwahukumu sababu ya makosa yao, eti kwa sababu tumekwisha kuwasamehe mara nyingi, bali tunatakiwa tuwasamehe kutoka ndani bila ya kuhesabia idadi ya misamaha. Wanafamilia ya Mungu, tutambue kuwa msamaha ni dawa ya miili na roho zetu. Tunaalikwa kutafuta dawa ya roho zetu pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu na wenzetu kwa kujongea sakramenti ya kitubio ambayo ni zawadi tuliyopewa na Yesu mwenyewe ili tuweze kuponya roho zetu pale zinapokuwa zimejeruhiwa kwa sababu ya madhambi yetu. Sakramenti ya kitubio hurudisha uhusiano mwema uliopotea kwa sababu ya dhambi kati yetu na Mungu, kati yetu na jirani zetu. Tukumbuke kuwa siku zote Mungu huwa yuko tayari kumsamehe yule aliye tayari kusamehewa. Kama tusemavyo kuwa dawa ya deni ni kulipa, vivyo hivyo Hatuna budi kutambua kuwa dawa ya dhambi ni kujongea katika sakramenti ya kitubio. Katika Ukristo wetu tujiulize, ni mara ngapi tumekuwa tayari kujongea katika kiti cha kitubio pale tunapomkosea Mungu na ndugu zetu? Je, tumekuwa tayari kuwasamehe wengine wanapotukosea kutoka ndani, au tumekuwa tukiwahesabia idadi ya misamaha? Mwisho, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa msamaha kwa wenzetu kwa kuwa tayari kujongea sakramenti ya kitubio mara tu tunapojikuta tu katika hali ya dhambi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Kelvin Gideon Pesambili wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.